Ziko zingine mbaya, zingine nzuri kidogo, zingine zinasikitisha, zingine zinahuzunisha, zingine zinatoa machozi, lakini hizi ni habari njema zinazosababisha amani kwenye maisha yako. Nina habari njema kwa ajili yako. Nina habari njema kwa ajili ya watoto wako. Nina habari njema kwa ajili ya ndoa yako. Nina habari njema kwa ajili ya afya yako. Mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo siku 5 za wanainjili kuamka na kusambaa kote duniani kupeleka habari njema. Hatuko hapa kuwa mapambo ya kanisa, tumeokolewa ili tupeleke habari njema. Ukitoka hapa, wewe uliyetoka Kagera, umetoka Dodoma, umetoka Shinyanga, umetoka wapi, uwe moto, uwe kifaa cha injili, uwe mshale uliosuguliwa, uwe ni moto uliochochewa mara saba. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wanajiuliza huyu nani? Naitwa Yakobo. Ishia hapo. Ila nimekuja kumtambulisha Yesu. Sema amen. Na kama una tatizo lolote, kaa kwa imani. Nilikuwa kule Tunduma na shangaa wazima ndo wanakuja kwenye mkutano, wanaacha wagonjwa nyumbani. Matangazo si mmeona? Bwana asifiwe sana. Si mmeona matangazo? Haleluya. Yesu hataacha masazo ya matatizo hapa, hataacha masazo ya mgonjwa hapa, hataacha masazo ya pepo hapa. Muda sio mrefu Yesu anaanza kujitambulisha hapa kwamba yupo, kwamba yuko mahali hapa. Hatuna muda mrefu Yesu ataanza kujitambulisha, sema kwamba yuko katikati ya huu mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema zimebaki ndani ya Yesu tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zimebaki ndani ya jina la Yesu tu. Paulo anasema tangu sasa walipomtesa wanadamu, wachawi wanamtesa, walozi wanamtesa, wasoma nyota wanamtesa, watu wanachukua jina lako wanakwenda kulitaja kwa waganga, usiku haulali, wanakubeba kukupeleka makaburini, wanakutaabisha, wanakuonea. Paulo alipogundua kwamba wanadamu wanataabisha, wanatesa, wana maonezi, akaamua akaenda kwa Yesu, akakaa chini ya msalaba, akasikiliza masharti ya msalaba, akachukua chapa za Yesu, akachukua damu ya Yesu, akaibeba, akauchukua msalaba, akaubeba, akachukua damu ya Yesu, akaibeba, akachukua neno, akalibeba, akachukua injili, akaibeba, akatoa tangazo, akasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, tangu sasa mtu asinitaabishe, tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu ninachukua chapa za Yesu. Jioni ya leo, wewe unayeteswa na wachawi, njoo uchukue chapa za Yesu. Unayeteswa na mapepo, njoo uchukue chapa za Yesu. Unayeteswa na waganga, njoo uchukue chapa za Yesu. Unayeteswa na majini, njoo uchukue chapa za Yesu. Juzi juzi wakaniletea mtu, binti mmoja hivi, wanasema alipokuwa amelala ameamka amekuta wamemchanja chale. Alafu mimi mwenyewe niliziona. Mimi mwenyewe niliziona. Alafu mimi mwenyewe nashangaa. Nikasema, binti, kwani nani alikuchanja? Anasema sijui. Hujui na chale unazo. Halafu jamani, waliowahi kwenda kwa waganga wanajua chale zinauma. Hata wanamchanja hakusikia. Kumekucha na chale usoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamemchanja chale, wachukue nyota yake ili maono yake yaharibike, ili maisha yake yaharibike, ili asione sawa sawa. Nikasema ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninasema Chapa za Yesu. Mwingine hajaokoka alafu eti unacheka. Unacheka, unajua unachofanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, nisikilize. Nyinyi, yani mwingine tunaendelea na mkutano, yeye anaongeza volume ya sauti kwenye saluni. Hata ujui hayo maisha yamekwama hivyo ulivyokwama, kwa sababu vile ulivyo. Ungejua watu waliokuja mji huu wa Mwanza, ungekimbilia kwao, ungekuja kwao ili upate habari njema, ili upate ukombozi, ili upate kufunguliwa. Laiti ungejua. Yesu alipotazama Yerusalemu, alipoangalia watu wa Yerusalemu, akaona wako bize na mambo yao. Yesu akaanza kulia machozi, akasema, e Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua, wewe mtu wa Mwanza ungelijua, hizi ni siku za kukombolewa kwako, hizi ni siku ili usirogwe tena, hizi ni siku ili usiumizwe tena, hizi ni siku ili usiumwe tena. Yesu akalia machozi. Hata wewe mtu wa Mwanza, nataka nikuambie, hukutakiwa kuongeza volume. Sikiliza, kule Msumbiji, kule Msumbiji ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwa pale Mbamba Bay ni karibu tu. Sasa wakisikia mkutano kama huu, wanatamani msimalize mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kule sehemu yoyote kwenye wachawi hakuna maendeleo. Naamini hapa hakuna wachawi. Si unaona kuna maendeleo? Hebu mshangilieni Bwana kwa makofi. Hamna bwana, ni kwa sababu akina Stella wanaomba, wewe acha hiyo. Bwana asifiwe sana. Ukitaka mpotee safari ya Kanaani, ondoa Musa. Unanielewa? Ukitaka mpoteane kwenda Kanaani, ondoa Musa. Bwana asifiwe sana. Nyamazisha walokole uone kitakachofuata. Hakuna kulala. Tunalala kwa sababu ya maombi ya watu waliookoka. Tuna survive kwa sababu ya maombi ya watu waliookoka. Haleluya na haleluya tena. Walikuwa wanatuambia kule Msumbiji pale, watu wamepelekwa madaktari waanze kutibia watu. Asubuhi wanajikuta wamelala kwenye mwambao wa ziwa. Dokta msomi, dokta jumulisha na Yesu, sawa sawa, mafanikio. Bwana asifiwe. Wako kwenye mwambao, yaani mtu amelala na kitanda chake na neti na mkewe na watoto, halafu saa 4 kamili mchana wanapoamka ni kufunga mabegi kurudi walikotoka. Tangu sasa mtu asinitabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Njoo watu wasikutabishe, njoo mpokee Yesu. Watu wasikutabishe, wasitese watoto wako, wasitabishe ndoa yako, wasitabishe maisha yako, wasitabishe afya yako. Tangu sasa ninachukua chapa za Yesu. Njoo uchukue chapa za Yesu, njoo uchukue chapa za Yesu upate kufanikiwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko chapa. Ndio na chapa ya hirizi. Alafu naringa. Hirizi, unajua walichokufungia? Bwana, kama una hirizi tafadhali usiringe. Nikikuita hapa njoo uchukue chapa za Yesu. Uchukue damu ya Yesu, uchukue neno, uchukue msalaba, uchukue Injili, uchukue Roho Mtakatifu, uchukue maombi, uwe na ngao. Haleluya.
Amen.
Tukisema chapa za Yesu, mojawapo ni msalaba, maombi, neno, damu ya Yesu. Batizo kwenye maji mengi, unafukia utu wa kale, unakuwa mtu mpya. Kisha kuwa mtu mpya, unawaambia waliokuloga, kuanzia sasa mtaniloga tena. Nishavaa Yesu, nimemchukua Yesu, nimempata Yesu, hamtanitesa tena. Nimekuwa kiumbe kipya, sio yule aliyekuwa analogwa, sio yule aliyekuwa mgonjwa mara kwa mara, sio yule aliyekuwa analia machozi. Leo nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Unachukua chapa za Yesu.
Sasa nisikilize. Kuna gari moja nalionaga limeandikwa MSD, limebeba madawa. Yule anaendesha lile gari kuna madawa mle, kama hana elimu nayo unaweza ukaugua mpaka ukafa na yale madawa yapo, sio? Mpaka upate maelekezo ya dokta, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine hataki kuja kumpokea Yesu ili avae chapa za Yesu, anasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mimi nimepata chapa za Yesu. Unajua matumizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua matumizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba una kanuni zake, damu ya Yesu ina kanuni yake, neno la Bwana lina kanuni yake, ubatizo una kanuni yake, maombi yana kanuni yake, Roho Mtakatifu ana kanuni yake, kila kitu kina kanuni yake. Unahitaji ujue namna ya matumizi ya hiyo vitu.